Kwa nini tunasema bajeti ni hewa? Pesa iliyoidhinishwa na bunge hili, kwanza nimezungumzia makusanyo, sasa nazungumzia matumizi. Pesa ambayo ilikusanywa na ikakusudiwa ipelekwe katika miradi ya maendeleo kwenye wizara muhimu zinazogusa maisha zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania zilitolewa kama ifuatavyo. Tuanze na Wizara ya Kilimo. Katika mwaka wa fedha 2016-17 Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa bajeti ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 100 milioni 527, lakini hadi Machi 2017 zilitolewa shilingi bilioni 2.2. Tumepitisha bajeti ya maendeleo bilioni 100. Watu wameshangilia bungeni. Tunamaliza mwaka wa fedha, pesa iliyotolewa kwenda kwenye shughuli za maendeleo ya kilimo ni bilioni 2.2. Hii ina maana kwamba takribani asilimia 98 ya bajeti hiyo ilikuwa ni hewa, ndio maana haikutekelezwa. Kama tunashindwa kutekeleza bajeti kwa 98%, tunakosa gani wapinzani tukisema bajeti yetu ni hewa? Katika mwaka wa fedha 2017-18 wizara hii iliidhinishwa na bunge, yani mwaka huu wa fedha ambao unakwisha mwisho wa mwezi huu, wizara hii iliidhinishwa na bunge fedha za maendeleo jumla ya shilingi bilioni 150. Mwaka uliotangulia tumeidhinisha bilioni 100, tumetoa bilioni 2. Hatukujifunza kitu. Mwaka unaofuata huu ambao tunao vile vile tunaongeza hela kutoka bilioni 100 tunapeleka bilioni 150. Hebu imagine. Ulipanga bilioni 1, bilioni 100, ukaweza kutoa bilioni 2. Mwaka unaofuata unatenga tena bilioni 150 mwaka huu wa fedha. Lakini hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu 2018 ni shilingi bilioni 16 tu zilizotolewa, ambazo ni sawasawa na asilimia 11 ya bajeti iliyokuwa imekusudiwa. Sasa asilimia 89 ni bajeti hewa. Na hiki ni kilimo ambacho kinagusa asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania wote, wakiwepo wazazi wetu, wazee wetu, ndugu zetu kule vijijini.